Kweli ametuumiza. Ametuumiza sana. Kwa sababu gani? Yaani sisi Simba tuna wachezaji ambao wana quality ndogo sana. Kila siku tunasema tunaitaka nusu finali. Mimi ninachoona kwa mawazo yangu ni kwamba klabu kama klabu na management yote kwa ujumla na wachezaji hawajaitaka nusu finali kusema ukweli. Sisi mashabiki ndio tunaitaka nusu finali. Kwa sababu tunachoendelea kule uwanjani, mashabiki ndio tunaonekana tunaitaka nusu finali. Wachezaji wanacheza yani kama hawajafanya mazoezi. Yaani kila mchezaji, hamna mchezaji aliyecheza kama anacheza Simba. Wachezaji wanashindwa kuigombania nembo braza. Yani wanacheza kama wanacheza sio na Geita Gold, sio wanacheza nini? Yaani wachezaji wanacheza chini ya kiwango. Wenzetu wamepata chance moja, wameitumia. Sisi tumepata chance karibu 5, Hatujapata hata goli moja. Hebu unaona? Alafu kocha wetu anachezesha mfumo, hatuna striker. Wewe umewahi kuona wapi mtu anatoa, mtu unaenda kushambulia hauna risasi? Ni sawa unaenda kushambulia huna risasi. Wewe unashambulia uko nyumbani, unaenda kucheza kwa kuzuia. Hapa tulibidi tufungulie mashine tupate magoli mapema mapema kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha kwanza chote ni chini ya kiwango, hamna tulichofanya. Hata nikashindwa kuelewa Benchika labda ni kocha mzuri, ana profile kubwa, au sio bwana? Lakini anashindwa labda wale viongozi waliopo pale Simba na labda na management kwa ujumla, labda na wasaidizi wake, kwa sababu ana wasaidizi lukuki, wameshindwaje kumshauri kocha kwamba tunacheza ili tushambulie? Kocha anaanzisha mfumo wa viungo watatu. Viungo watatu tuko nyumbani, halafu viungo wote wazito. Tangu lini Sadio Kanouté akacheza namba 10 daza? Kama tuna uhaba wa namba 10. Namba 10 tunao kibao, au sio bwana? Tuna mastreka wale mastreka wale wakina Freddy, wakina Jobe wameletwa wa nini? Wakina Onana wameletwa wa nini? Wanafanya kazi gani? Wachezaji walipo mishahara. Hao hawajalipo mishahara labda wanadai. Kwa sababu hata jana nilisikia msemaji wetu anasema ikiwezekana hata sare hawapati. Yaani alivyoongea hapa jana nilikuwa namsikiliza alivyoongea, nikajua tu mechi sijui kama tutashinda. Nikaingia na hofu. Mimi nimetoka nyumbani najua tunashinda hata goli 3 na tulikuwa tuna uwezo wa kushinda kwa sababu hali tulipocheza nao hapa kwenye ile nani tulipocheza hapa kwenye mashindano ya Afrika ile Super League ile hapa. Tumecheza vizuri. Tumecheza kwa quality nzuri tu kwa kwamba watu ambao tulikuwa tunaweza. Haya leo hii tunajikamba mtaani. Tunasema oh, sisi tunaweza, tunaanza kuongelea mechi ya Yanga. Hii ilitokea siku ile ya Mazembe. Sisi tunacheza na nilikuwa naambia watu wa Simba walipopangwa ndio ilipopangwa watu wa Simba wakabaki wanashangilia. Wanasema oh, sasa hivi anaenda kutoka Yanga. Yanga ndio anatoka, Simba anaendelea. Simba amepewa kitonga. Sisi ni watu wa Simba wakaanza kushangilia mtaani mzima. Yanga wakakosa amani. Lakini leo hii sisi ndio tumecheza ovyo kuliko maelezo. Watu tukaacha kufocus na mechi yetu, tukaanza kufocus na Mamelodi. Umeelewa? Badala ya kufocus na mechi yetu sisi tushinde, tunaenda kufocus na mechi ya Mamelodi. Haya, siku ile tumecheza tumefocus na mechi ya Mazembe na Yanga, sisi tukapigwa na Raja 3. Ilikuwa hivi hivi, tunaanza kucheza Yanga anacheza kesho yake. Sasa naambia hapa, unaweza kushangaa kesho Yanga wakashangaza dunia hapa. Hey, unaweza kushangaa Yanga akashinda goli 3 akaenda na ushindi. Halafu sisi tunatembeaje mtaani? Tumetamba sisi wiki nzima nyingine. Tumetamba tukisema sisi tunashinda goli 4. Tunashinda goli 3, tunashinda goli ngapi? Kwa sababu tunaona timu yetu inaweza kushinda hali. Lakini hali sisi viongozi kama waliingia kwenye mfumo wetu mashabiki, viongozi kweli watakuwa wametuua. Kwa sababu sisi tulikuja viongozi mashabiki waliingia kusema kwamba timu rahisi. Kama na viongozi waliingia kwenye huu mkenge, ndio maana mimi naona ndio maana tulikosa matokeo. Kwa sababu kwa nini hawakufocus na mechi yetu, wanafocus na mechi ya Yanga? Hilo ni tatizo kubwa sana, asanteni.